Yohana 5 mstari wa 39, Yesu anasema nini kwa ajili ya maandiko? 39. Angalia anachokisema. Anasema mwayachunguza maandiko wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima. Nishawaambia mzima ni nuru kule. Mna uzima wa milele ndani yake. Hayo ndiyo yanayonishuhudia. Anasema hayo maandiko mnayochunguza ninyi, mnachunguza vibaya, lakini ananishuhudia mimi. Lakini anasema mwayachunguza maandiko. Anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Mstari wa 45 anasema sidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwani Musa amefanya nini? Anasema kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi. Mstari wa 46, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Yesu anasoma habari zake kutokea kwenye kitabu cha Musa, vitabu vya Mwanzo, kitabu cha Musa. Musa aliandika habari zake. Anasema lakini msipoamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Angalia hichi jambo la msingi sana. Yesu anasema msipoyaamini maandiko ya Musa, mtaamini wapi maneno yangu? Kwa lugha rahisi Yesu anasema hivi, ninatumia maandiko ya Musa kuhubiri ninachohubiri. Kwa hiyo kitabu cha kwanza ambacho Yesu anakuwa anatumia kuhubiri ni maandiko ya Musa. Kwa hiyo ukisoma vizuri maandiko ya Musa, ukifananisha na mahubiri ya Yesu, utagundua ni kitu kimoja. Changamoto tulionayo leo kwenye kanisa leo ni kwamba tunafikiri Yesu na Musa ni maadui. Wanazungumza vitu viwili tofauti. Hapana. Musa anahubiri habari za Yesu, Yesu ananukuu habari zake kutoka kwa Musa. Hayo ndo tunaita maandiko.